This is BMTV online channel.
Pembeni yangu ninaye afisa habari wa timu ya
Aigle Noir.
Aigle Noir kutoka Burundi. Ni Kifaransa, kwa hiyo sisi Kiingereza nasema Aigle Noir kwa sababu ni ndio ile Black Eagle. Sasa kuna machache ambayo tunapenda kuzungumza na nyinyi. Kwanza ningetoa briefing tu ya hali ya maandalizi jinsi yalivyo kwa ujumla wake tangu tumeanza mpaka hivi sasa na tunakoelekea kwa siku ya kesho. Kwa 90% maandalizi yamekamilika kuanzia uwanja, sound na kila kitu, na kama ambavyo mnafahamu kwamba jana kulikuwa kuna sound check pale, watu walitua na chopa wakafanya sound check wakaondoka, na kuna surprise nyingi ambazo zimeandaliwa kwa wale ambao baadaye tutakwenda uwanja wa Taifa kuona, uwanja wa Benjamin Mkapa kuona jinsi hali ilivyo. Wageni wetu waliwasili jana na kama mnavyoona wapo na viongozi wako pale. Timu imepumzika na jana walipata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria ambao tunautumiaga sisi Yanga, na leo tutakuwa nao kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tutatangulia sisi kufanya mazoezi kwa saa 1, saa 10 kamili, halafu tutawapisha wenzetu na wao wauzoee ule uwanja kwa saa 11 mpaka saa 12 jioni. Na baada ya hapo makocha watapata nafasi ya kuzungumza kwa pamoja jinsi walivyoziandaa timu zao. Mimi kama afisa habari wa Yanga yangu leo ni kuwaeleza kwamba tayari tumekwisha funga mauzo ya tiketi za VIPA na zile ambazo tulikuwa tunasema za Royal kwa sababu zimejaa. Sasa hivi tunaelekea kufunga mauzo ya tiketi za VIP B kwa sababu nazo zinakaribia kujaa. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa Yanga ni muda wao sasa kuwahi kuchangamkia tiketi. Kila kitu kimekamilika na kilichopo sasa hivi kwenye magari yetu kule ni foleni, ili kila mtu anataka kukata tiketi yake ili aweze kuwahi kuangalia hicho kilele chenyewe cha wiki ya mwananchi kuna nini na nini na nini. Niwaambie tumewaandalia mambo mengi ambayo kwa kweli pamoja na mchezo wa mpira kutakuwa na burudani za muziki za wasanii mbalimbali. Sisi kama Yanga tuko vizuri na kikosi kimesajiliwa kwa gharama kubwa sana. Nikwambie bwana mkubwa kwamba tuna kikosi cha zaidi ya bilioni 2.5 msimu huu ambacho mnaenda kukutana nacho kesho. Sijui upande wenu, na tuna kikosi ambacho kinajumuisha mataifa 8 ya Afrika. Sijui upande wenu, mtatuambia, lakini hiki kikosi ni kikosi kinachokwenda, tunataraji kwamba tunakijenga msimu huu kwa ligi ya ndani, lakini kiende kikachukue Champions League msimu unaokuja. Kwa hiyo sijui nyinyi mtakuwa mmejiandaje kutukabili hapo. Tuna Karinyo, tuna Tonombe Mukoko yupo pale, tuna Tuisila Kisinda, nadhani mnawafahamu. Kwa hiyo wapo pale, tuna Faisal Salum, fundi wa mpira Tanzania. Yaani akishika mpira hata wewe utainuka tu utashangilia. Kwa hiyo yupo pale, utakwenda kumuona. Tuna beki ambaye washambuliaji wenu sijui atapitaje, sijui atafanya nini, anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Tuna beki mwingine mahiri anaitwa Lamine Moro, huyu anatoka Ghana, ni hatari. Sijui mmejiandaaje kufika kwenye lango letu kwa washambuliaji wenu. Sijui ni wa Burundi tu pale, sijui mmewatoa wapi wengine, utatueleza hapo. Kwa hiyo sisi tuna kikosi imara ambacho kimejiandaa kwa siku tangu tarehe 10, na wale wageni wamekuja wana siku kama 5. Kwa hiyo wote wako vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa burudani ya kutosha, lakini pia hawa wageni wetu kuambia kwamba wanapokuja Tanzania waje kwa tahadhari, hata kwenye michuano ya ligi na ya ligi ya mabingwa au ya kimataifa, waje kwa tahadhari kwamba kuna timu kali. Tunataka tukaonyeshe makali ambayo tumeamua kuwekeza msimu huu. Kwa haya machache nitamalizia hapo baadaye, lakini nimpe nafasi mwenzangu kwa sababu kidogo wao wana ratiba ngumu, naye azungumze machache na wanahabari. Huyu ni mwanahabari mwenzetu, kwa naye atueleze jinsi walivyojiandaa mpaka kufikia kwenye mchezo wa kesho. Karibu na naomba ujitambulishe jina lako.
Asante sana. Niragira Fabrice, msemaji wa timu ya Aigle Noir, sio Aigle Noir. Nimesikia kwenye TV wanasema Aigle Noir, Aigle Noir na kutoka Burundi. Na timu yetu ilijiandaa vizuri, nawaambia ilijipanga kabisa.
Mimi ni Director of Marketing, Communication na spokesperson wa timu ya Aigle Noir. Saa kitu ambacho naweza nikasema, huyu amesema mengi. Amesema wachezaji wengi kutoka Ghana, sijui, na sisi tuna wachezaji wengi. Tuna wachezaji kutoka DRC, tuna wachezaji kutoka Ivory Coast, na tuna wachezaji tena kutoka hapa hapa Tanzania. Tunao kwenye kikosi chetu. Na tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri sana ili mechi ya kesho tunajua kama ni mechi ya urafiki, mechi ya undugu katika timu zetu mbili, lakini lazima mashabiki wajisikie sawa, show iwe sawa kwenye pitch kesho. So tunawaita waje wengi, na sisi hata kama mashabiki wengi watakuwa kwa nani yenu, na sisi tutakuwa na mashabiki kidogo, sijali. Saa hiyo ndio naweza nikasema, na sisi tuna kama defender wawili wanatoka DRC, mmoja anatoka DRC, mwingine anatoka Ivory Coast. Kwa washambuliaji tuna washambuliaji wawili kutoka Ivory Coast, na midfield tunao tena kutoka DRC kama watatu. Ni chuma kabisa, sio kupita hivyo hivyo, mtaona. Hiyo ndio naweza nikawatangazia. Wachezaji wako sawa, wote wa afya zao ziko sawa, wako wanapumzika sasa hivi kwa hotel Neverland Hotel, na kama saa 9 hivi tutaelekea Benjamin Mkapa National Stadium ili waweze kufanya mazoezi ili wazoee ile pitch ya pale. Juu kwetu Burundi tuna synthetic stuff, sio natural. So inabidi wafike pale wafanye mazoezi kwenye pitch ili wazoee kidogo, ili kesho ni vumbi na jasho kabisa. Taona. Asante sana.
Asanteni. Hivi na yeye anajinasibu kwamba wamejiandaa vizuri na wao kumbe wana wachezaji wa kimataifa, wengine wametoka Tanzania. Kwa naamini kesho ndo kesho, asiye na mwana aeleke jiwe. Tiketi zinaendelea kuuzwa katika vituo mbalimbali ambavyo tumevitaja: Dar Live Mbagala, Buguruni Sheli, Uwanja wa Taifa pale, Mwembe Yanga, Temeke, Kibo Complex Tegeta kule, lakini Mwenge tiketi zinapatikana, GSM Mall zote tiketi zinapatikana, na sasa hivi hapa kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga tiketi zinapatikana. Kwa hiyo kila kitu kiko set na tunawakaribisha tena kwenye mazoezi ya timu pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 10 tutakuwa pale, na utaratibu wa kuingia naomba tu niuseme hapa. TBC wataingia kwa pasi, kwa vitambulisho vyao kwa sababu ya requirement zao. Azam Media wao ni broadcast media partner wa Yanga, kwa hiyo wao watatumia vitambulisho vyao. Media zingine zote tutaonana pale uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuwapa hizo accreditation za kuingia uwanjani. Kwa hiyo tukikutana pale kila mtu atapewa pasi yake, na hakika hakuna media ambayo atakayekosa kwa sababu tumeandaa za kutosha. Nyinyi ni wadau wetu na tunataka tulifanye hili tukio ili muweze kuifanyia coverage ya kutosha. Watu waweze kulisoma baada ya kesho, wengine waweze kuliona live kupitia television na sehemu zingine kwa uzuri kabisa. Ni kilele cha wiki ya mwananchi, tunakwenda kujenga historia kama ilivyo kawaida yetu. Sisi ni mabingwa wa kihistoria, na historia nyingine tunayoijenga ni ya kujenga urafiki na wenzetu kutoka Burundi. Na huu urafiki niwahakikishie kwamba umetoka kwenye kikao hapa ndani, ni urafiki utakuwa wa kudumu ambao utakuwa pia una mashirikiano ya kubadilishana hiki na kile kulingana na maendeleo ya mpira wa miguu katika timu zetu mbili za Burundi na Tanzania. Kama tulivyo na sisi Yanga na Sevilla ya Hispania, basi na hawa tunakwenda kujenga uhusiano wa namna hiyo ili tuweze kuona namna gani tunaweza kusaidiana kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania wa Burundi unakuwa, mpira wa East Africa unakuwa zaidi. Na kama mnafahamu vizuri, mnakumbuka kwa mara ya kwanza mataifa yetu yote mawili tulikwenda AFCON. Kocha ametoka Burundi amekuja hapa, ndio kocha mkuu wa timu ya taifa. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba mpira wetu unakuwa, japokuwa tuliwatoa Burundi kwenye ile elimination ya World Cup, lakini mnaweza kuona mpira uliochezwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakati ule kuonyesha kwamba kitaifa tunakuwa. Lakini sasa hata katika ngazi ya vilabu tujenge base ambayo itakuwa na tija kwenye maendeleo ya mpira wetu. Niwashukuruni sana wanahabari na niendelee kuwasisitiza wananchi wanunue tiketi.
Kuna kitu nilikuwa nimesahau, sorry. The way you are strong. Muulize Simba.
Kuja Kigoma tukagawa 0-0. Niulize.
Ah, mligawana nao kumbe.
Watawambia. Tulipigana pale last year.
Okay.
Sawa.
Umeona kumbe alisahau kusema. Wenzetu sisi tutakwenda kunani pale, mtakwenda kukiona tutakachokifanya pale. Watasimulia wenyewe. Kwa hiyo niwatakie mchana.
This is BMTV online channel.